Tuzo hiyo tuliona mpaka kwenye mitandao, lakini pia wapo wasanii ambao walikuwa wamelala, baada ya uzinduzi wa tuzo waliamka na tukaona kazi zao nzuri sana. Na mimi niwapongeze wasanii kwa vipaji walivyonavyo na namna ambavyo wameendelea kufanya kazi kwa bidii kukonga nyoyo za Watanzania. Lakini nichukue fursa hii pamoja na kwamba leo tunafanya jambo hili limekuwa la ghafla kidogo, kwa sababu hata mimi sikulifahamu na wasaidizi wangu wameniambia hapa kwenye ukumbi. Lazima tuseme kwamba bado tuna kazi ya kufanya. Tumeweza kufanya mapinduzi kwenye maeneo mengi. Tumeweza kuleta mdundo, nasema mdundo wa taifa, na mambo mengi ambayo tumeyafanya. Lakini ili tuweze kupiga hatua, tunahitaji yale ambayo tumekwisha yaanzisha tuweze kuyaendeleza kwa kasi ile ile bila kurudi nyuma. Kwa sababu tuliposema kwamba wasanii wetu na wadau katika sekta hii wana majina makubwa sana, lakini majina yao hayaakisi maisha tunayoishi. Kwa hiyo ili tuweze kuwasaidia yale majina yaweze kukizi namna ambavyo wao wanakuwa na mchango kwenye jamii, kwenye taifa letu, ni lazima tuwasaidie. Sisi kama serikali ni lazima tuwasaidie wadau wetu katika sekta ya sanaa. Ukisema upige tu tai muda wote, usipokee simu za wadau, usiwasikilize wadau, hatutaweza kufanya mapinduzi. Hatutaweza kufanya mapinduzi kwenye sekta zetu. Kwa hiyo ni lazima tujitoe muhanga, kwa sababu Watanzania bado wanatuhitaji sana tuwasaidie. Kuna vijana wana vipaji sana sana, lakini hawana uwezo wa kwenda studio. Kuna watu wana vipaji hawana mtu wa kuwashika mkono. Nani wa kuwashika mkono? Sisi serikali ndio chombo kikubwa. Sisi ndio tumepewa mamlaka ya kuongoza nchi. Kwa hiyo hatuna namna, ni lazima tuwashike mkono. Kwa hiyo niwaombe wadau katika sekta hii. Ninaamini kwamba katibu mkuu mteule ana uwezo mkubwa sana, wala sina shaka na uwezo wake. Lakini wasaidizi waliobaki, Temu na wengine, Emmanuel Kilonzo na wengine wengi, uwezo wenu na ufahamu, uwezo mkubwa sana. Pamoja na kwamba sekta yetu ilikuwa nyuma kidogo katika mambo hasa kibajeti, lakini mliweza kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mnaikwamua sekta hii.